السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم ثبت حجتنا واغسل حوبتنا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tunaendelea na rad dhidi ya kijana Bwana Ayub ambaye amechupa mipaka katika msimamo aliyokuja nao, msimamo ambao amekhalifiana na dini zote, kwa maana dini zote wamekubaliana juu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh, Allah yuko juu. Hata Firauna pia yule muovu wa watu alikuwa akijua kwamba Allah ambaye anaabudiwa na Musa alayhi salam na wafuasi wake yuko juu, na inaonyesha kwamba Nabii Musa alayhi salam alikuwa akiwalingania watu wake kuwa Allah yuko juu, na ndio maana Firaun alikuwa akidai kumwambia Haman, nijengee mijengo la kufika huko juu, nichomozee kwa Mola wa Musa huyu ambaye anadai kwamba yuko juu. Kuonyesha kwamba hata Nabii Musa alayhi salam alikuwa akiwalingania watu na kuambia Allah yuko juu. Sasa Bwana Ayubu yeye akaja na madai ya kwamba Allah hana sehemu, yani Allahu mawjudun bila makan, Allah yupo lakini pasi na mahala. Kinyume chake ni kwamba Allah hayupo, ndio maana yake. Yani maana yake kwamba Allah hayupo, kwa maana Bwana Ayubu anaabudu hewa, hana Allah anayemwabudu yeye. Kwa sababu ikiwa Allah yupo alafu hana sehemu, yani ina maana hayupo. Na hivyo ndivyo walivyosema ulama as-salaf kwa watu mfano wa Bwana Ayubu. Sasa Bwana Ayubu huyu, Ayubu Kibwengo, ili sitoacha kumuita kwa sababu alijiita yeye mwenyewe Bwana Ayubu Kibwengo. Tulimtajia kama mnakumbuka muhadhara wa kwanza kabisa ayat zinathibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu kwa dhati yake. Tukamtajia ahadithi mbalimbali zinazoonesha kwamba Allah yuko juu kwa dhati yake, na tukamsomea aqwali za salaf na aimmatul huda. Lakini yeye istakbar, aba wastakbar, Wakana minal munkirin, amekataa na akafanya kibri na inad, na amekuwa ni katika watu wapinzani wa jambo hili, na kila siku zinavyosogea anazidi kuleta maajabu na vituko katika kujitetea na kutetea msimamo wake. Matusi mbalimbali, hata matusi kwa kufurisha Waislamu wenzake. Ametukufurisha kwa kiasi kikubwa, akanikufurisha mimi mpaka kufikia hatua ya kusema kwamba nikichinja ye hali, pamoja na kwamba na mimi siwezi kumpelekea nyama, lakini anasema nikichinja hali. Na anasema wote mawahabi kwa sababu wana msimamo huo ni makafiri. Ametukufurisha sisi. Sasa kabla ya kwenda mbali, nitaanza na jambo ambalo ningemaliza nalo. Ayub, Allah muongoze, atuongoze sote. Yeye anafikiri hii ni mechi kama unavyoona Simba na Yanga, kwa sababu hata watu huko mitaani mtenenge huu wangu na Jamada si kadha na kadha, anajisifia. Lakini wallahi wa billah, nataka nimwambie bwana Ayubu ameingia katika jambo baya, na nishai kumwambia litamwangamiza. Na mimi leo nataka nimwambie kitu kimoja. Ikiwa maadamu anatukufurisha sisi kwamba sisi ni makafiri, kwa maana sio Waislamu, ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa yake ya kuwa yuko juu ya arsh kwa dhati yake na kwa majina yake Allah jalla wa ala, ikiwa sisi msimamo huu tuliokuwa nao ni ukafiri na sisi ni makafiri, na bil khusus mimi kwamba ni kafiri kwa hili ninalolitetea, basi namuomba Allah adhihirishe ukafiri wangu mbele za watu na watu wauone ukafiri wangu dhahiri shahiri. Na ikiwa Ayubu ni kinyume chake, kwamba Ayubu msimamo aliyokuwa nao ni wa ukafiri, vile alivyo anavyotetea ni ukafiri, basi namuomba Allah ikiwa hatorejea nyuma kuacha msimamo huu, Allah udhihirishe ukafiri wake kwa watu, amdhihirishe mbele za watu kwamba yeye amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala katika msimamo wake, ikiwa hatorejea nyuma, kwa sababu yeye anachukua kama ni jambo la maskhara, ni jambo la kuja akatukana tu, ili alijitambui, alijielewi, alina akili, akafikiri ni mambo ya maskhara. Lakini wallahi nakwambieni haya maneno haya kama hatorudi nyuma yatamdhuru, na nyinyi mtakuwa ni mashahidi biidhnillah, ikiwa hatorudi nyuma. Sija akasema watu wakaanza amwapiza kadha wa kadha, aache inadi, aache inadi katika yale anayofanya, na hiyo ndio salama yake, kwa sababu anazungumzia jambo kubwa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni al-ulu. Yeye anakataa kwamba Allah hayuko juu, na sisi tunathibitisha kwamba Allah yuko juu kwa nusus tulizomsomea kuanzia mwanzo huku mpaka tulipofikia hapa. Lakini yeye amebaki katika msimamo wa ovyo aliyokuwa nao na matusi yasiyokuwa na maana, na mpaka leo anaendelea na msimamo huo, na ndio msimamo wake, na yeye anamuomba Allah amfishe juu ya msimamo huo. Sasa ni sisi tumwambia kwamba ikiwa sisi ni makafiri, basi Allah audhihirishe ukafiri wetu mbele za watu wauone, na ikiwa yeye amekufuru, basi Allah ampatilize katika hilo na waoneshe watu kwamba huyu msimamo wake ni ukafiri. Sasa Bwana Ayub aliniuliza maswali ya kike, ya kitoto na mtu asiyekuwa na bayani. Na hivyo nilivyosema Al-Imam Ad-Darimi rahimahullah ta'ala, si maneno yangu. Al-Imam Ad-Darimi rahimahullah ta'ala alipokuwa akimjibu Al-Marisi katika kitabu chake Ar-Radd 'ala Al-Marisi, asema fadda'a al-mu'arid, akadai yule mpinzani anayepinga kwamba Allah hashuki wakati inabaki theluthi ya usiku ya mwisho, anna Allah la yanzilu binafsihi, kwamba Allah hashuki kwa dhati yake. Huyu bwana Ayubu huyu, msimkafikiri msemo wake kazaliwa nao huwa, akaamua akasema tu. Yeye kuna vitabu anavisoma vya Jahmiya na Ashaira, na anapotoa misimamo hii michafu. Miongoni mwa viongozi ni Al-Marisi huyu. Sasa huyu Al-Marisi anakuwa anadai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hashuki kwa dhati yake, innama yanzilu amruhu wa rahmatuhu, hakika hapana vingine kinachoshuka ni amri yake na rehema yake. Akaendelea kusema akasema, wa hadha aidan Al-Imam Ad-Darimi rahimahullahu ta'ala asema na haya pia, wa hadha aidan min hujaji an-nisa'i was-sibyani wa man laysa lahu bayan. Haya anayedai Al-Marisi na anadai bwana Ayubu ni katika hoja za wanawake na watoto wadogo, na maana wasiokuwa na tamyizi, na wale ambao hawana hoja yoyote. Na anaweza akasema maneno kama haya kwamba tukisema Allahu yanzil, yeye anasema yanzilu amruhu, inateremka ni amri yake, au tanzilu rahmatuhu, inateremka ni rehema yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Ayubu anang'ania kwamba jibu maswali yangu, hatuendelea na mjadala mpaka ujibu maswali yangu. Sasa maswali ya kike mimi siwezi kuyajibu. Kabla ya hapo Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala aliulizwa mfano maswali kama haya. Yaliulizwa alistiwa, kaifa stawa, nafahamu nyinyi namna gani Allah yuko juu. Yule bwana aliyemuuliza alikuwa anathibitisha pamoja na upinzani wake na uzushi wake, alikuwa anathibitisha kwamba Allah yuko juu, lakini anauliza kaifia ya kuwa juu ikoje. Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala akasemaje? Alistiwa'u ma'lumun, kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo linafahamika, jambo linajulikana hilo, Waislamu wanalijua wote, na Waarabu wanaojua Kiarabu ukisema istawa wanajua maana yake ni ala wartafa, kama alivyofasiri mufassirun as-sahabi Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma na wengineo katika wafasiri Qur'an kwamba ala wartafa, na ndo tafsiri ya salafu salih kwamba Allah yuko juu. Kwa hiyo asema alistiwa'u ma'lumun wal kayf majhulun, na namna Allah alivyo juu ni jambo halijulikani. Hilo analijua ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kwamba yukoje huko juu. Na wala si hatutaki kushughulisha akili zetu kwanza kujiuliza kwani Allah yukoje huko juu. Kadhalika wal imanu bihi wajib, na kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ni jambo la wajib. Wasualu anhu bid'ah, na kuuliza kuhusu Allah kuwa juu ni jambo la uzushi, kwamba yukoje huko juu. Na sisi tukisema Allah yuko juu kwa dhati yake, si kwamba tumfananisha Allah na viumbe kama anavyodai huyu bwana Ayubu asiyejitambua, kwamba sisi twampa kaifia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tusema maneno Imam Malik pia turadi sisi. Imam Malik alisema hivi, alistiwa'u ma'lumun wal kayf majhulun. Na sisi tunasema Allah yuko juu, lakini hakuna aliyesema Allah yuko juu kwa vipi, yani yukoje huko juu. Tunajua kwamba Allah yeye mwenyewe kwa dhati yake yuko juu, lakini je, yukoje huko juu? Wasualu anhu bid'ah. Kwa hiyo sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala kuuliza kwamba zikoje, msingi ni huu. Maneno yote utakayosikia Allah ana mikono miwili, hatutaki kuuliza je mikono ikoje, utaki kuuliza sualu anhu bid'a. Allah ana macho mawili yakoje, utaki kuuliza sualu anhu bid'a. Sasa yeye anasema usituletee mambo ya sualu anhu bid'a, jibu maswali. Sasa maswali kama hayo hayajibiwi. Ndio maana al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala anasema lau kama masahaba wangewakuta watu mfano wa Ayubu, wasingejadiliana nao kwa hoja, wangewachukua tia kwenye karandinga, peleka mahabusu, kuna bakora juu, kwa sababu hawana adabu katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wanazifanyia ta'wil. Na ahlus sunnati wal jamaa hawafanyi ta'wili katika sifa za Allah. Ndio maana al-Imam al-Auza'i rahimahullah ta'ala yeye alipoulizwa kuhusu sifa asema amiruha kama jaat, zipitisheni kama zilivyokuja, msianze kutetea ta'wil kwamba Allah yukoje na kuuliza maswali. La, wewe amini kwamba Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah yuko juu ya arsh, kwa maana yeye mwenyewe. Na ile swali aliyomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam al-jariya, yote haya tunafanya marudio. Alipomuuliza kwamba aina Allah, yule binti hakujibu kwamba amruhu fi sama, na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuuliza aina amrullah au aina rahmatullah. Yeye alimuuliza aina Allah, yuko wapi Allah? Na aina huwa inakusudiwa almakan. Aina Allah, yeye akasema moja kwa moja Allahu fi sama, Allah yuko juu. Hakuanza kutatiza kwamba Allah mawjudun bila makanin wala jihatin wala yajri alayhi zaman, kama majibu ya Ayubu anavyojibu. Lau kama akiulizwa aina Allah, yatasema Allahu mawjudun bila makan. Ni salafi gani kakutangulia? Hewa, hakuna kitu. Kafuata maneno ya Jahmiya na Ash'ira.
Kadhalika hakusema amruhu fi sama au mulkuhu fi sama au rahmatuhu fi sama, akasema Allahu fi sama, Allah yuko juu. Akili iliyosalimika kabla ya ufafanuzi wowote wa salaf inaonesha wazi kwamba Mtume sallam aliuliza makan na binti yule akajibu kwa mujibu alivyoulizwa na Mtume sallam, na Mtume hakumpinga bali akamwambia a'tiqaha fa innaha mu'mina, muache huru, hakika yeye ni mu'min, kwa sababu ya kuthibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Sasa huyu bwana Ayubu huyu Kibwengo ambaye hatumuelewi kwanza ni shekhe au ni mganga wa kienyeji wa kuwahagua watu au ni mwanasiasa, maki yote hayo anayo. Asipokuwa na adabu anakuja kuwagombea msikitini, azungumza msikitini mambo ya siasa, bana nendeni mkamchague mwenyekiti mnayempenda. Alafu sasa katika maajabu, mimi siku moja nilimwambia, we Ayubu, watu hawakutaki. Sasa jifanya mzawa yeye atutukana sisi mabroiler si kadha, sema sisi mabroiler tumekusanywa hapa. Alafu yeye nikamwambia watu hawakupendi, hao wanaolalamikia kwamba ni wanafiki. Maka juzi katukana sana mwezi uliopita hivi. Sasa mimi nilitoka, lakini kasikiza audio zake, katukana kweli kweli. Kuna watu ni wanafiki, tushawajua, wanaowapelekea hawa umbea, ya kwamba sisi tunaletewa umbea tuwapa shilingi 5,000. Wale watu wanaotetea umbea wengine ni mashehe, akatukana mpaka mashehe zake baadhi yao kwamba ni wambea. Kwa hiyo yeye anajipendekeza kwao hawa, sisi tuko naye mbali kabisa. Mimi nikamwambia hawa hawakutaki kwa sababu ya ugumu wa tabia zako mbaya. Yeye anakataa jambo hili. Sasa kagombea, haya basi ushagombea, basi pewa kura. Kapata ya kwake, si na mkewe, kapata kura mbili tu bwana Ayubu. Hata wale wazee wanamshakiza muulize hivi, pia hawakumpa kura. Yaani wazee wenyewe wanaoongoza kwa msikitini hawakutaki, wamekataa kukupa kura. Huoni haya basi wewe? Mimi kwa bwana Ayubu ningejifungia ndani kama siku 10 hivi nikapotea kwanza. Lakini asipokuwa na haya tembea hivyo hivyo kifua nje. Kashashindwa, kapewa kura mbili yeye na mkewe, alafu bado anatembea kifua mbele. Wala haula wala quwwata illa billah. Wao hata wakutaka kusema lete watano wazee, mimi nitaleta 65. Basi hata mzee mmoja pia hakupi kura. Chama gani aligombea? Chama cha CCM. Yaani wewe unanyimwa kura, alafu chama chenyewe kinatakiwa wakupe kura, umepata kura mbili. Kuonesha kwamba watu hawakutaki kwa sababu ya ugumu wa tabia zako. Tabia zako ni mbaya kwa sababu huna adabu. Alafu wao muongoza nani? Yaani nani akubali kuongozwa na bwana Ayubu? Wafikiri watu hawana akili timamu? Hatuyaache haya. Sasa bwana Ayubu akadai kwamba lete salafi yeyote aliyesema Allah yuko juu kwa dhati yake. Kwanza yeye athibitishi kwamba Allah yuko juu. Hathibitishi kwamba Allah yuko juu. Haya mambo ya dhati ni kichaka, kama unavyoona mashia wanajificha nyuma ya pazia la Ahlul Bait kwamba sisi tuwapenda Ahlul Bait ili watukane maswahaba wa Mtume sallam. Na bwana Ayubu anajificha nyuma ya kichaka cha bidhatihi ili apinge uluullah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe unatakiwa uthibitishe kwanza hizi ayat, usizifanyie ta'wil kama walivyopita salaf. Wao hawakuzifanyia ta'wil, walizipitisha kama zilivyokuja, kwa sababu wao walikuwa ni Waarabu. Allah akisema Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa thumma istawa 'ala al-'arsh wa huwa al-qahiru fawqa 'ibadihi aamintum man fi as-samaa. Na aya kama hizi wao Waarabu walizielewa, ndio maana hawakufanya ta'wili. Walijua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe yuko juu, na hakutokea muaridh kama Ayubu katika zama za maswahaba, yani mtu mpinzani. Na lau kama angetokea wangempinga na wakamueleza kwamba Allah yuko juu kwa dhati yake. Ndio maana walipozuka Jahmiya wale salafu wakawapinga na kwambia Allah yuko kwa dhati yake juu. Na ndio maana al-Imam adh-Dhahabi katika vitabu alivyovitunga Al-Ulu, kitabu Al-Ulu alikitunga ni maalum kwa ajili ya kuelezea kwamba Allah yuko juu, na akathibitisha ndani yake akwali za kwanza kuanzia katika Qur'an, katika Sunna, tabi'un, atba'u tabi'in, aimatul huda na wengineo, karne baada ya karne anaelezea kauli yao kuhusu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Sasa bwana Ayubu vituko alivyokuja navyo akasema tukisema salaf, sisi tukisema salafi, ndugu zangu Waislamu, inatakiwa mfahamu kwamba salaf ni wale alqurunul mufaddala, na sisi tukubali salaf ni alqurunul mufaddala, na juu yao kuna maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema sahaba wa mwisho kufariki Alifariki mwaka 110, na tabi'i wa mwisho kufariki alifariki mwaka 181, na katika atba'u tabi'in wa mwisho kufariki alifariki mwaka 257. Katika hawa hapa ndio tuthibitishie ni nani aliyedai kwamba Allah yuko juu kwa dhati yake. Usituletee akina Imamu Sijizi na wengineo, kisha akamkufurisha al-Imamu Abu Zaid. Nafahamu nyinyi? Akasema ikiwa msimamo wake ulikuwa huu basi yeye ni kafiri. Yaani yule kijana hana akili timamu, sijui anawehuka akiwa anazungumza, sijui mashayatini yanampanda yule uchawi wake ule, azungumza anavyotaka, kwa sababu anaweza akazungumza maneno mpaka yanakutetemesha ukimsikiliza. Anasema kama alikuwa na msimamo huu basi ni kafiri, lakini pia alipingwa, anamkufurisha huyu Abu Zaid. Tunafahamiana? Yule ambaye al-Imam Adh-Dhahabi amethibitisha kauli yake katika al-Ulu kwamba amesema bidhatihi. Sasa mimi katika watu niliomtajia na hakuwagusa kabisa, nimtajia Al-Harith Al-Muhasibi, alifariki mwaka 243. Yesu amesema 257, sio? Pamoja kwamba kuna khilaf juu ya qurunul mufaddala zinaishia wapi. Kuna watu wanaona kwamba al-qurunul mufaddala ni miaka 100, yani jail baada ya jail ni miaka 100, karne ni miaka 100, pita 100 inaanza karne nyingine 100, kwa mpaka karne mpaka miaka 300 bado wanahesabika kama ni katika al-qurunul mufaddala. Na wengine wameona hivi alivyodai yeye bwana Ayubu. Sasa tujalie hivyo alivyodai yeye kwamba mwisho wa miaka 257 ile qurunul mufaddala imeisha. Al-Imam Al-Harith Al-Muhasibi yeye amefariki mwaka 243. Tunafahamiana? Anasema hivi, wa amma qawluhu, na ama kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ala al-arshi istawa, yuko juu ya arshi, wa huwa al-qahiru fawqa ibadi. Zile alizokuwa akipinga kwamba wewe unaleta tafsiri ya akili yako. Sasa Ayubu kwa sababu yeye hajui, ni miskini jidda katika ilmu ya tafsiri, ni maskini katika hadithi. Utavyoona ameleta hadithi dhaifu na maneno ya kutunga, akamtungia Ali radhiallahu anhu. Yeye akasema mimi nilitaja aya nikapita hivyo hivyo kavu kavu, sikuleta tafsiri. Sasa tafsiri si hawa hapa wametafsiria. Nikampa mifano kwamba wewe soma vitabu vya ilmu, wanawazuoni wakileta mlango mfano babu riba, huu ni mlango wa kuhusu riba, wanaweza kuzitaja aya zinazozungumzia riba zote akazimaliza bila kutia taaliki yote, alafu akaleta hadithi, alafu akaleta maelezo. Hiyo ni kawaida kwa ahlul ilm, na ndio walivyokuwa wakifanya tokea zamani mpaka leo. Sasa yeye lililomzuzua kwamba nimesoma aya nikasoma hadithi na akwali za salaf na akwali za aimma, lakini yeye akasema nimepita aya kavukavu, ilikuwa natakiwa nirudi kwenye tafsiri. Hao wafasiri wenyewe natakiwa warudi kwa salaf, walitafsiri vipi? Wote waliotafsiri Qur'ani baada ya salafu salih inatakiwa warejee kwa hao salaf, walielewa vipi? Wakikosea inatakiwa wakosolewe kwamba hapa sivyo, sawa sawa ni hivi. Na tushamwambia bwana Ayubu na anayaelewa alhamdulillah, kwa sababu kuna maneno hayakariri tena, kama ile fauqa ibadihi ashaielewa sasa hivi, harudi tena. Kadhalika amintum man fi sama, harudi tena. Na vile alivyonisingizia kwamba nimesema ni malaika ndo huwa alqahiru fawqa ibadi, kama nimekusudia malaika peke yake, hakurudia tena kwa sababu alikuwa hajanielewa mara ya kwanza, pengine mara pili akanielewa. Sasa huyu al-Imam anasema wa huwa alqahiru fawqa ibadi, na yeye Allah mwenye kuwatenza nguvu waja yuko juu ya waja wake. Amintum man fi sama, hivi mmejiaminisha na yule ambaye yuko juu. Idhan labtaghau ila dhil arshi sabila, basi wangetafuta kwa yule mwenye arshi tukufu Allah subhanahu wa ta'ala njia ya kumfikia. Fahadhihi wa ghayruha, hizi aya na zisizokuwa hizi, mithlu qawlihi, mfano kauli yake Allah, ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi, wanapanda malaika kwake yeye na Jibril anapanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilayhi yas'adu alkalimu at-tayyib, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala linapanda neno zuri. Hadha munqati'un, hili ni lenye kukatwa moja kwa moja. Yujibu annahu fawqa al-arshi, linawajibisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye yuko juu ya arshi. Fawqa al-ashiya'i kulliha, yuko juu ya vitu vyote. Munazzahun anid dukhuli fi khalqihi, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala kuepukana na kuingia katika viumbe wake. La yakhfa alayhi minhum khafiya, hakijifichi juu yake Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwao hao viumbe chenye kujificha chochote. Li'annahu abana fi hadhihi alayat, Kwa sababu ameweka wazi Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi, anna dhatahu binafsihi fawqa ibadihi, kwamba dhati yake yeye mwenyewe kwa dhati yake iko juu ya waja wake. Anna dhatahu, zingatia haya bwana Ayubu, huyu amefariki mwaka 243, kwamba dhati yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe yuko juu ya waja wake. Li'annahu qala, kwa sababu amesema aamintum man fi samaa, je, mmejiaminisha na yule ambaye yuko juu, yani fawqa al-arsh, anakusudia juu ya arsh. Wal arshu ala samaa, na arshi iko juu ya mbingu. Huyu ni imamu nani? Al-Harith Al-Muhasibi katika kitabu Fahmul Quran safha ya 249, kadhalika safha 352 ameeleza maneno haya. Naam, huyu ni al-Imam Al-Muhasibi rahimahullahu ta'ala, anatuthibitishia kwamba Allah yuko juu kwa dhati yake, juu ya arshi. Sasa bwana Ayubu yeye kwa sababu anachanganyikiwa akisoma vitabu vya mafalsafa wenzake hao, anasema je, katika maswali aliyouliza ndio namjibu hivi, je, Allah ukisema yuko juu ya arshi, Allah ana mpaka? Nafahamiana? Je, Allah ana mpaka? Sisi tunasema kwamba ukisema tukikusudia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni bainun min khalqihi, amejitenga na viumbe wake, naam, Allah ana had. Tunafahamiana? Kwa maana yeye hajajichanganya na viumbe wake. Lakini ukikusudia kwamba Allah ana mpaka, kwa maana anaishia sehemu maalumu, hilo hakuna alusunna na ilisema kwamba Allah anazingirwa na kitu fulani, kwa hiyo kuna sehemu anaanzia afa anaishia, hilo hakulisema ahlusunna yeyote. Tunafahamiana? Lakini haddi kwa maana kwamba bainun min khalqihi, naam, Allah ana haddi, kwa maana yeye ameepukana na viumbe wake. Lakini tukisema akikusudia kwamba Allah je ana mpaka, kwa maana kwamba anaanzia sehemu fulani anaishia sehemu fulani, hilo ukisema hivyo kwanza utakuwa umefananisha na viumbe. Tunafahamiana? Kwa sababu Allah ulu yake ndiye anaijua yeye mwenyewe, sisi hatuijui. Kwa hiyo hatuwezi kumletea kiasi kwamba Allah atakuwa kwa sababu yuko juu huko, yuko hivi na hivi, tayari ushamletea kaifu kwamba Allah yuko kadha wa kadha, na sisi hatusemi hivyo. Tunafahamiana hiyo al-ikhwa? Lakini katika maneno anasema bwana Ayubu kwamba itikadi yetu sisi ni mbaya kuliko ya Mashia. Itikadi ya sisi Ahlus-Sunna, sisi masalafi wa Pongwe, masalafi wa hovyo hovyo, sisi itikadi yetu ni mbovu kuliko itikadi ya Mashia. Lakini mimi na wasiwasi kwamba yeye ni Shia pia. Yaani inaonekana pia Shia ima anatafuta wampe pesa, ndio maana anawasapoti. Nadhani hawajampa pesa sababu tungekuwa tushaona utajiri wake. Lakini nadhani anatafuta kujilemba kwa Mashia, kwa sababu mtaona hapa katika maneno aliyasema anataja hadithi ambayo Mashia wanazunguka nayo kila siku, ana madinatul ilm wa aliyun babuha. Tutaieleza inshallah. Kwa hiyo anasema hata kuswali nyuma yao usiswali. Amesema hata kukichinja hali hivi nyama vyetu vya siku ya Eid tunavyovichinja sisi tusimpelekee. Sisi nani alimpelekea hizo nyama? Mimi sijui kuna mtu anaweza akampelekea nyama bwana Ayubu. Alafu analalamika kwamba hatumsalimii. Kuna maneno aliyasema siku moja ameakarika mara mbili kwamba mimi nimemsalimia mara mbili. Wallahi wa billah, mimi Ayubu kama Ayubu sijai kumsalimia na siwezi kumtolea salamu mpaka nimkute na watu. Akiona nasalimia ajue ana watu ambao yuko nao, simsalimii yeye. Siwezi kumtolea salamu mimi bwana Ayubu hata siku moja, sababu ni mubtadi' dhalum mudhill wa yad'u ila bid'atihi. Ni mubtadi' amepotea na anapoteza watu na kadhalika, analingania juu ya bid'a yake. Mimi siwezi kumtolea salamu. Akipata salamu yangu nikana anafurahi, wasema alhamdulillah bana alinisalimia. Mimi nimkuta na mtu amesimama naye, nikamkusudia yule mtu aliyesimama naye, sio yeye. Siku ya pili nikakuta amekaa na wanawake fulani sehemu, nikawasalimia wale wanawake, simkusudia yeye, lakini kimsalimia wallahi kumsalam, afurahi. Siwezi kukupa salamu yangu mimi na upuuzi wako. Kwa hiyo yeye anafurahi kusalimiwa, si hatukusalimii bana. Kwa hiyo asijifakharishe kwa kusalimiwa na mimi, kumbe anafurahi kusalimiwa, kutolewa salamu na mimi. Mimi sikupi salamu yangu, tukikutana wawili sikusalimii mpaka urudi katika misimamo yako ya ovyo uliyokuwa nayo na kuwatukana ahlus-sunnati wal jamaa. Kwa hiyo ni al-Imam al-Muhasibi rahimahullah ta'ala. Mwingine ni al-Imam Ibn Abi Shayba, alifariki mwaka 235. Hadid miaka aliyoitaja, mwisho wa qurunul mufaddala ni mwaka 257. Huyu al-Imam Ibn Abi Shayba amefariki mwaka 235. Anasema fahuwa Fawqa as-samawati wa fawqa al-arshi bidhatihi, yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya mbingu, fawqa al-arshi bidhatihi, yuko juu ya arshi kwa dhati yake. Mutakhallisan min khalqihi, amejitenga kuachana na viumbe wake. Bainan minhum, amejitenga nao. Ilmuhu fi khalqihi, elimu yake katika viumbe wake, na maana anawajua. La yakhrujuna min ilmihi, hawatoki katika ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ametaja katika kitabu Al-Arshu wa ma ruya fihi, safha 291 mpaka 292. Al-Imam nani? Ibn Abi Shayba alifariki mwaka 235. Salaf si salafi? Ni salaf, sio? Sasa aje atuambie bwana huyu umemzulia huyu kadha, kwa sababu yule bwana Ayubu hasomi vitabu wala hana hiyo ilmu ya kusoma vitabu. Yeye anadukua kwa mitandaoni na wale wasaidizi wake wanaomsaidia saidia basi, lakini hana hoja zaidi ya shubuhati, na sisi tunazivunja shubha zake. Ndio maana raddi zetu tunaziita raddul muhriq ala alhadhayan almufrid, raddi, majibu yenye kuunguza dhidi ya mropokaji aliyechupa mipaka bwana Ayubu Kibwengo. Lakini kila kichaka anachojificha tunakifichua, alhamdulillah, tunakichoma moto mpaka abaki yeye mwenyewe ameangazika. Kama tulivyosema, ikiwa madai yake hayo ni ukafiri, basi Allah adhihirishe ukafiri wake, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake alidhihirishe jambo hili, na biidhnillah halitopita hivi hivi. Na Ayubu asidhani kwamba haya ni maskhara, sababu anachezea jambo la dini na afanya ushabiki. Naam. Kadhalika al-Imam ad-Darimi, huyu amefariki mwaka 255. Al-Imam ad-Darimi amefariki mwaka 255. Anasema yeye li'annahu qala fi ayin kathira, kwa sababu Allah amesema katika aya nyingi, ma haqqaqa annahu fawqa arshihi, kile kinachothibitisha kwamba yeye Allah yuko juu ya arshi yake, fawqa samawatihi, kwamba yuko juu ya mbingu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa kadhalik, yeye yuko kama hivyo alivyoeleza Allah, la shakka fihi, hakuna shaka ndani yake. Falamma akhbara annahu ma'a kulli dhi najwa, wakati alipoeleza Allah kwamba yuko pamoja na wenye kunong'ona, qulna, tukasema sisi, ilmuhu wa basaruhu ma'ahum, elimu yake na kuona kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja nao. Wa huwa binafsihi ala al-arshi bikamalihi kama wasaf, na yeye Allah kwa dhati yake yuko juu ya arshi kwa ukamilifu wake Allah kama alivyosifia yeye mwenyewe, alivyojisifia kwenye nafsi yake, mpaka mwisho maneno yake rahimahullahu ta'ala. Aliyataja hapa baada ya kutaja ayati mbalimbali zinazofahamisha juu ya kwamba Allah yuko juu ya arshi katika kitabu Ar-Radd ala al-Jahmiyya lid-Darimi safha ya 36. Anaeleza haya al-Imam ad-Darimi, alifariki mwaka 255. Tunafahamiana? Sasa bwana Ayubu yeye akija, kwa sababu anatumia akili yake yeye, kwanza hana salafi aliyemtangulia hata mmoja, hata mmoja aliyemtangulia angalau wa mwaka 300 huko hayupo, katika madai yake ya ovyo ya kusema Allahu mawjudun bila makanin wala jihatin wala yajri alayhi zaman. Ama maswali yake ya kuuliza, je, Allah akishuka huko, kwa sababu katika maneno aliyasema alimshakiza mzee wake mmoja asiyejitambua kama yeye, asema muulize kwamba je, akishuka huko juu ya arshi anamwacha nani sasa? Yaani huko juu ya arshi anamwacha nani? Akauliza na yeye asipojitambua. Nikampa mzee Mkombaragua hapa amjibu mzee mwenzake. Mzee Mkombaragua, kwa sababu lile swali halina majibu, yaani lile swali alilouliza yeye halitaki kujibiwa. Majibu yake ni kwamba fahadhihi hujajun nisai wasibyani wa man laysa lahu bayan, kama alivyosema Imam Ad-Darimi, hizo ni hoja za kike. Ayubu anatetea hoja za kike msikitini na za watoto na wasiokuwa na hoja yoyote. Sasa akampa mzee, mzee akamnasihi yule mzee, achana na mambo haya ya kielimu. Yule bwana akatukana sana. Nishawaambia hana adabu, yani ni salitul lisan fahishul qaul, amesalitiwa ulimi wake, ni mchafu wa maneno, anazungumza anavyotaka. Watu ukitaka kujua watu wamkubali. Mimi kuna mtu alinifuata akaniambia, bwana Ayubu sisi hatumuelewi, au umemlaani nini? Na ni mtu tuko naye wa kawaida tu. Mimi nilikuwa nadhani atamsupport bwana Ayubu, kumbe ampinga.
Akasema sababu juzi juzi hapa mwezi kama mmoja na nusu uliopita alisoma maulidi kwenye ndoa ya mwanamke aliyeritadi. Yaani kuna mwanamke hapa aliritadi kwa ajili ya kuolewa na mtu Mkristo. Sasa yeye kacheza maulidi. Si wao wasema maulidi ni ya ibada? Sasa yeye kacheza maulidi kwenye ndoa hiyo. Akiuliza anasema ilikuwa ni hakiki ya mtoto sijui kadha, muongo. Sababu yeye ni shekhi wa maslahi na kila sehemu yumo, kwenye siasa yumo, tangaza siasa msikitini. Kimsikiliza mtaona maajabu, anasema kwa hiyo na wahusia Waislamu na wasiokuwa Waislamu wahudhurie kwenye vituo vya kupiga kura, wamchague mwenyekiti wanayempenda. Ajipigia kura yeye, mbona ukusema mtu mwingine akisema mwenyekiti, alafu akapewa kura mbili. Katika vile nishangaza mimi pia atakupata angalau 4 au 5 hivi, kwa sababu ana wazee wake pale na vijana wake fulani hivi wanamsapoti, basi wangempa kura hao. Pia hawajampa, wajua kwamba huyu ni kilaza, hawezi kutuongoza, sio? Kwa hiyo bwana Ayubu natakiwa ujitathmini. Hutakiwi hapa Pongwe hata kama ni mzao unavyojifakharisha, oh nyinyi mabroiler watu wakuja tu bana kadha na kadha. Kwanza hiyo sio fakhari. Tukiwatafuta nyinyi watu wa Pongwe nyote nyinyi sio wazawa, yani sio watu wa asili. Tunafahamiana? Ndio maana Mtume sallam amekataza kujifaharisha mambo ya miji. Mimi mzawa, wewe umezaliwa Pongwe wewe. Baba yako pengine katoka huko, sio? Inawezekana pengine baba yake katoka huko, mama yake huko, mengine sio ya kuingilia, lakini alhasi kwanza inawezekana hivyo kwamba baba yake pengine asili yake ni huko au mama yake asili yake ni huko, wakaja kukutana Pongwe wakamzaa bwana Ayubu. Sasa ajifanya eti ndio mzawa. Hakuna mwenye asili hapa, sisi asili yetu ni udongo. Alafu Tanzania tukija, hakuna mtu anayekuja Tanga hapa akaja na passport, sio? Tujalie mfano wazawa kwamba wazawa bana, kwani kuna mtu anakuja na passport hapa kaonesha kuna beria maalum hapa ya kuwazuia watu wasiingie Pongwe? Kwa sababu sote sisi ni Watanzania. Kwa hiyo yeye ana ubaguzi pia. Da'uha fa innaha mumtina, acheni ni uvundo unaunuka huo, uta ukabila kwenye jambo la dini, uta upuuzi katika jambo la dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo bwana Ayubu ayafahamu haya. Naam. Lakini kadhalika ana maneno mengi, ana chuki. Kwa ufupi ni Ayubu ni mtu anatokota chuki dhidi ya Ahlus-Sunna, jambo ambalo mpaka watu wa kawaida wanamshangaa kwamba huyu karogwa au kafanyaje. Na akianza kuzungumza utafikiri masi zinampanda, mashayatin. Na'udhu billahi min sharri.